Lakini Hamisa ana changamoto. Hamisa sio kwa ubaya, lakini una changamoto my dear. Hamisa una changamoto moja ambayo ni mbaya sana. Inabidi ujijue ulivyo. Ndugu yangu, wewe una tabia moja, ukimposti mwanaume wako au mwanaume wako akajulikana official kwenye mitandao ya kijamii, unajiandaa kuachika. Unajiandaa mama kuachika. Ulishawahi kumdeti Majizo? Baada ya kumweka wazi kwamba unamdeti Majizo na mkapata mtoto mmoja ambaye anaitwa Fantas, baadaye si mkaja mkaachana. Baada ya nini?
Tena haikuchukua muda.
Kumwacha wazi, haikuchukua muda. Ukaja ukawadeti wengine katikati, uliwaficha kweli kweli, uliwaficha mpaka tukaja kumjua una date na Diamond.
Hidden kweli kweli.
Baada ya kumweka wazi kweli kwenye vile viclip mbalimbali kwamba unamdate Diamond, ilichukua round ikafa. Tukaenda mpaka kuna mkaka mmoja hivi kutokea Nigeria, alikuwa mrefu mpaka hata kipindi kile watu walikuwa wanampost sana ule mkaka. Alikuwa anacheza kama sio volleyball basi basketball, nchi za watu huko.
Mpira fulani vya kutumia mikono, wa kutumia mikono.
Mpira fulani hivi wa kutumia mikono. Ilienda watu wakawa wanasema kwamba Hamisa amempata mwanaume mzuri, jana ume lizuri na nini. Walifika wakaja wakaachana baada ya watu kumjua. Kwa hivyo hivyo kwa Aziz Ki watu wamesema sana, na uzuri watu walivyokuwa wanasema walikuwa hawana uhakika kwa 100%, ila wengi wao ambao wapo karibu na Hamisa walikuwa wanaona kitendo cha uhusiano wa Hamisa kujulikana na public ndicho kitendo ambacho kinachokwenda kufifisha hilo penzi. Yaani penzi la Hamisa tukishalijua tu, sijui hata inaingiaga nini, maskini ya Mungu, sijui hata inaingiaga nini, anakuja tu anaachwa pu.
Basi asiwe anaweka hadharani, watu wajue wenyewe tu. Husda. Husda.
Yaani pendo la Hamisa likijulikana na dunia nzima na public, halina raundi. Uhusiano huo unakatika moja, yani unakatika moja katikati pa.
Katikati.